Hii ni aina mojawapo ya mazoezi ambayo yanaimarisha afya ya tezi dume, lakini pia kwa wanaume wenye changamoto ya nguvu za kiume yanaimarisha mfumo mzima wa uzazi kwa wanaume. Lakini pia nipo hapa kuzungumzia madhara ya ugonjwa wa saratani ya tezi dume. Ya kwanza kabisa ni kupata maambukizi kwenye njia ya mkojo, tunaita UTI. Lakini pili ni figo kushindwa kufanya kazi. Tatu ni kutengeneza mawe kwenye kibofu cha mkojo au figo. Wakati mwingine kushindwa kupata mkojo kabisa. Matibabu ya saratani ya tezi dume, ziko hapa sababu na dalili za saratani ya tezi dume. Aina ya saratani inayotokea kwenye tezi dume kwa wanaume ni tezi ndogo yenye umbo wa kitaalamu naitwa walnati au jozi ambayo hutoa maji.